Naelewa kwa nini?
Yaani jinsi unavyozungumzia zungumzia.
Yani kwamba kuna kitu nimekiona hapa nilikuwa nasoma kwenye simu. Sawa?
Yaani hiyo, yaani ipo ni kweli kabisa au
Nasema nini?
labda ngoja kwanza mzee nikusikilize.
Yani ngoja nisikilize kwanza bana, nisikilize.
Labda rudia kwanza maelezo.
Nisikilize. Nasema kipo, yani nisikilize. Ngoja nikueleze. Viko humu, sio vile vya kwangu mimi. Sawa?
Usiende mbali sana mzee.
Nisikize sana.
Mzee
Sikiliza, sikiliza kwanza. Madhara.
basi mzee nimeshakuelewa.
Nisikize sasa. Madhara, yani madhara kwenda kinyume cha maumbile. Yani unajua kuna watu wengine na mke wake, badala ya kwenda kwenye mpango wa Mungu anaenda kule nyuma, anamalizia shida yake huko. Alafu kuna wengine wana tabia ya kutembea na wanaume wenzao, au wanaitwa mabasha, sio eh?
Sasa hizo madhara hayo madhara wewe umeyatoa wapi mzee?
Sasa sikiza, anamlala mwanaume mwenzake eh? Sio, unisikilize sasa.
Kuna sehemu umesoma au kuna sehemu labda wameandika?
Na kama ni mchezo wako sasa sikiliza. Nisikilize, kama ni mchezo wako nisikilize sasa.
Hapana, sio mchezo wangu, yani na ofea wale ambao wanafanya hayo. So
Sikiliza, unahofia wengine. Very good.
mimi sifanyi hayo.
Sasa sikiliza, namba moja anasemaje? Madhara hayo husababisha kusinyaa au kuweka makovu kwenye njia haja ndogo. Unasikia? Yaani njia haja ndogo inasinyaa. Kwa sababu gani? Vile unavyofanya fanya kule nyuma kule, kuna choo inaingia kule ndani kwenye, alafu ina clot ile choo. Kwa maana kwamba lile tundu linafanya nini? Linasinyaa. Yaani kwa watu wote wenye tabia za kufanya fanya nyuma,
Sasa ukienda kwa Josi unaweza kusafisha tena.
hamna cha kusafisha, ndio kunaharibika. Hamna cha kusafisha wala nini. Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Eh. Alafu anakwambia njia, anasema njia haja ndogo huziba kiasi au kuziba kabisa. Yaani nafika mara inaziba na ni haja ndogo haitoki. Unaona eh? Huu mtindo wako.
Yaani ile inaweza kutibika.
Eh?
Inatibika.
Mbona uliza hivyo, unafanya hivyo nini?
Yaani
Eh?
sifanyi.
Mimi sikuzia habari ya hapa, mimi nasoma.
Yaani ndio huko uliko.
Na mimi nimeona madhara hapa. Ndio maana sasa unajua duniani ni vizuri kuelimishana. Sawa eh? Sio issue inatibika au vipi? Sawa? Lakini hayo ndiyo madhara. Sasa kama kutibika, kamuone daktari, nenda hospitali. Unanipata vizuri?
Inawezekana lakini kutibika unatibika.
Eh? Sicho ninachoeleza hapa. Tena nasema unapata saratani, yani tezi, yani tezi za figo, prostate gland. Kupata saratani ya tezi ya figo inaitwa prostate gland.
Kwani hayo wewe unayasoma humu au?
Si ndio nakwambia nimeona hapa. Eh? Si hapa hapa wameandika prostate gland.
Wewe mzee hapo umeandika Kiingereza huko unaelewa wewe umesoma.
Eh?
Wewe umesoma wewe Kiingereza unajuaje kama prostate gland ndio?
Mimi ni msomi. Unasikia? Mimi ni msomi, na kama una tabia ya kufanya fanya nyuma kwa
Hamna, mimi sifanyi, mimi sifanyi.
shauri yako, kuna kufa huko.
Sirudi tena mimi. Sifanyi, mimi sifanyi.
Eh? Umekamatika mjomba. Umekamatika mjomba. Sikiliza sasa lingine. Kupata magonjwa sugu ya uti wa mgongo. Yaani unakuwa unaugua uti wa mgongo huu
Sasa vinahusiana nini?
sugu.
Kutoka huku mpaka huku kunahusiana vipi?
Eh?
Kuna uhusiano waje huko?
Kwa hivyo vinatoka wapi? Unajua vinakotengenezwa?
Wewe mzee unatoa kichwani mwako mwenyewe au kweli kuna sehemu pameandikwa?
Hicho kiungo kinaungana na mishipa ya fahamu. Unajua mishipa ya fahamu iko wapi? Eh?
Mishipa fahamu?
Mishipa ya fahamu. Unajua ilipo wewe? Eh?
Sijui.
Hicho kiungo kinaungana na mishipa ya fahamu. Sawa bwana? Umeelewa vizuri? Ehe. Kwa maana hiyo unaathirika. Yaani ina maana mishipa ya fahamu inaathirika kwenye mgongo. Dai. Kwa wakati mwingine ni vizuri wewe unaelewa haya kwamba anaponidai hivi madhara yatanikuta mimi.
Huko haiwezi kuzuliana kama nataka yes, kuna football club.
Eh?
Kuna football club.
Mnamaanisha nini msele?
Kuna ile kuna unatumia na nini? Siwezi kuzuru. Kinga mwili.
Aliyekudanganya nani? Aliyekudanganya nani?
Sasa ile sina kinga au?
Hakuna cha kinga bwana wewe. Vyote hivi vinaleta nani yani ni kwamba unapofanya hivyo na hiyo nani hiyo kinga yenye itapasuka. Anza kuwa na msongo wa mawazo. Manake nani mambo yameharibika. Nakwambia yani ni kwamba message, nashukuru Mungu nimekwambia.
Lakini hayo ndiyo madhara.
Naenda kukojoa.
Wewe nenda, wewe nenda.
Nakojoa, nakuja mzee.
Wewe nenda, lakini hayo ndio madhara. Si nimeshakwambia ukweli?
Nakuja.
Yaani we alijaza kuziba hiyo.